Na kwingineko, mahakama imetupilia mbali ombi la washukiwa wawili la kumtaka hakimu mkuu Irene Gichobi kujiondoa katika kusikiliza kesi ya mauaji ya mbunge wa Kasipul Charles Were. Washukiwa hao wakiwemo mkurugenzi wa mamlaka ya ustawi wa eneo la Ziwa Abel Ochieng waliwasilisha ombi hilo wiki iliyopita wakidai kuwa hakimu Gichobi ana upendeleo. Ni ombi lililowasilisha baada ya hakimu mkuu kutupilia mbali ombi la awali la washukiwa kutaka kesi hiyo kusikizwa katika mahakama ya Kibra au ya Milimani. Kutupiwa kwa ombi hilo la hakimu kujiondoa kwa kesi hiyo kumetoa nafasi kwa upande wa mashtaka kutafuta siku zaidi za kuwazuilia washukiwa huku uchunguzi ukizidi kuendelea.
So then we ask ourselves a very simple question. What is compelling? The prosecution has made a weak attempt of trying to show you what compelling is. Totally weak. But let us say, because it's not defined in the Constitution, because it is not defined in the Constitution, then we have to fall back to what the actual definition of compelling is. So what do we do? We go to the dictionary or we go to the thesaurus. And let us go to the dictionary. What does it say? The Oxford Dictionary says it must be so strong, so compelling, so convincing, so strong, so compelling, so convincing, such that the person in whom this matter is brought before is convinced they must act in that direction.